Mwanzo tulifikiria kwamba kuna hati 600 tu zitakazotolewa, lakini sasa hivi kwa teknolojia tunakwenda sasa kwenye hati 5,000. Na migogoro ya ardhi wilaya ya Serengeti inachangiwa sana na mila na desturi za wakazi wa Serengeti. Ukiwasoma sana wenyeji wa wilaya ya Serengeti, walikuwa na tabia kwamba inapotokea tatizo sehemu anayoishi anahama. Ili uweze kutumia ardhi lazima ile ardhi imekabidhiwa kwako na mamlaka husika na sio kujichukulia. Kwa na imani hivi vifaa vitatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunatengeneza zile alama, na pia tuna migogoro mingi sana ya vijiji, kwa sababu kwa wenzetu tafsiri ya vijiji wanafikiria ni jamhuri. Mtu anaona kwamba kishakuwa na kijiji chake sasa amekuwa na jamhuri yake. Wanaochungia ng'ombe zao huku wakileta huku wamevamia kwenye jamhuri yetu. Sasa hii tunahitaji pia na sisi watu wa ardhi kupeleka elimu ya uelewa kwa wananchi kwamba jamhuri ni moja tu. Tunawashukuru sana wenzetu wa Frankfurt Zoological Society, wamekuwa wakifanya hii kazi, wamekuwa wakipromote sana utunzaji wa mazingira, wamekuwa wakipromote sana matumizi bora ya ardhi. Kuwa na matumizi bora ya ardhi ni nyenzo namba moja katika uhifadhi wa mazingira. Mnayoifanya watu wa misitu, watu wa kilimo, watu wa mifugo, mtakuwa nao karibu kuangalia zile ardhi mnazozipima ni sehemu gani wanapoitenga, ipi inafaa kwa kitu gani. Kwa hiyo sing'ang'anie tu kwa sababu ya ardhi ni tifutifu ndio iwe eneo ya misitu. Kwa hiyo tunaomba tutumie hivi vifaa tulivyovipata, visiwe ndo vehicle ya kuperpetuate rushwa za ardhi.
Tulikuwa tunakabidhi vifaa maalum ambavyo tumewekwa hapa kwa ajili ya kutumika katika zoezi la kuandaa hati miliki za kimila katika vijiji mbalimbali hapa wilayani Serengeti. Kimsingi urasimishaji wa ardhi ni ajenda kubwa ya serikali yetu. Kimsingi wananchi wetu kwa muda mrefu wanamiliki ardhi zao kwa utaratibu ambao sio rasmi. Sasa utaratibu huo hauwasaidii sana katika kujiendeleza kiuchumi. Na sasa kupitia mradi huu ambao unafadhiliwa na serikali ya Ujerumani kupitia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW, tunasaidia kuandaa hati miliki za kimila kwa wananchi takriban 5,000. Tumekabidhi vifaa mbalimbali ambavyo ni pamoja na kompyuta 5, ikiwa mojawapo ni seva kubwa kwa ajili ya kutunza taarifa mbalimbali, lakini pia kuna backup server pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa haziwezi kupotea. Lakini pia tumeweza kukabidhi hizi tunasema smartphone zipo 10 kwa ajili ya kufanya kazi, lakini kwa wilaya Serengeti tutaweza kutoa 3. Lakini pia tumenunua na hizi tablets pia tumezikabidhi hapo. Lakini pia kuna vifaa vingine vinaitwa kama GPS nazo pia tumeweza kukabidhi, na vitu vingine mbalimbali vya kutunza mfumo. Ya vitu vyote hivi hasa katika manunuzi ya hivi vifaa ni milioni 13. Lakini pia kuna vifaa sasa tunasema shajala kwa ajili ya kutoa zile hati miliki, na zenyewe hizi tumeziagiza za thamani ya milioni 19. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu hivi vyote kwa ujumla wake ni karibu milioni 30.
Lakini mwanzoni kabisa tutaanza na halmashauri ya kijiji. Baada ya kufikisha katika halmashauri ya kijiji, wao watapendekeza baadhi ya majina ya watu 9. Baada ya hapo tutaenda katika mkutano mkuu wa kijiji, ambapo ile kamati itaweza kupitishwa na mkutano mkuu wa kijiji. Ndio itakayokuwa inashirikiana na maparasavea, wapimaji wasaidizi, katika kuweza kupima vipande vyote vya ardhi katika kijiji chochote ambacho kitakuwa kimelengwa na mradi. Ambapo kwa sasa katika mradi huu tumelenga kufanya vijiji 7 vilivyopo ndani ya eneo la WMA, tunaita ni Wildlife Management Area. Unapimiwa ardhi, lakini pia unazingatia haki za njia, mfano maeneo barabara zile za msingi ambazo zinakuwa zinapita katika kiwanja husika lazima zizingatiwe na ziweze kuonekana katika mchoro wa ramani. Endapo pia fursa za fedha zitaweza kupatikana kutoka kwa wafadhili, basi tunaweza tukaendelea katika vijiji vingine vyote ambavyo tumekwisha kufanyia mpango wa matumizi ya ardhi.
Kwa hiyo tunategemea kwamba tukishapima Na kuwapa watu hati za kumiliki, tunasema kwa Kiingereza ni security, ni kinga dhidi ya mtu mwingine anaweza kudai maslahi katika ardhi hiyo. Wajaribu kulichukua hili jambo kama jambo chanya, wasiliweke katika mtazamo hasi kwamba pengine mpango wa matumizi ya ardhi una lengo la kuwanyanyasa au kuwanyang'anya ardhi zao.
Nimekuja hapa Serengeti kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na wenzetu watu wa ardhi wa Serengeti kwenye masuala ya umilikishaji wa ardhi kwa kutumia mfumo mpya, mfumo wa MUST ambaye ni Mobile Application to Secure Tenure. Sisi kwetu Mufindi, huu mfumo ulivyofungwa ulitusaidia sana kumilikisha wananchi wengi kwa wakati mfupi. Kwa mwaka wa fedha uliopita tulifanikiwa kumilikisha zaidi ya hati miliki 11,000 kwa mwaka wa fedha mmoja, ambayo tofauti na ukitumia ile teknolojia ya zamani ya kufanya kwa GPS ambayo inachukua muda mrefu na inahitaji watu wengi kushiriki kwenye kufanya hilo zoezi. Tofauti na hili.
Hapa nimepokea mafunzo jinsi ya kupima na kutoa hati za kimila kwa mfumo wa kidigitali, yani mfumo wa kisasa ambao unaitwa MUST. Jamii yetu wanapenda sana masuala ya kimila. Jinsi watu walivyo sasa hivi, migogoro ni mingi sana. Mwananchi hata hatua moja tu au hata mita moja tu inakuwa shida, wakikosana tu hivi kidogo inakuwa ni ugomvi mkubwa. Hivyo basi naamini kabisa tukileta huu mfumo utakuja kusaidia na itaondoa ile migogoro ambayo ilikuwepo kwa wakati huo. Wajitokeze watu wa Serengeti, wajitokeze kwa wingi, tuwapimie ardhi zao.